Pamoja na hiyo, manabii wanajitokeza na wanasema mengi na yenyewe haiko mbibilia au wanaifanya. Biblia haikusema kama watu watatumia vitu fulani fulani, vifaa vya kuweza kuponya. Ndio kuna mahali ambapo wanatia wakwenu kama hawezi yaani wazee wamtilie mafuta, lakini leo haiko mafuta, tuna chumvi na mai na fimbo. Wengine wanapiga watu na wale wote na mambo ya ajabu, na watu wanawaendea wengine, yani inakuwa siku za mwisho. Yesu yu mlangoni, wewe na mimi tujikaze, tukeshe, hatujue siku wala saa. Na Yesu akasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye ataokoka. Tuvumilie na tubakie katika Kristo. Yaani mambo itakuwa yenye haieleweke. Hata watoto wa siku za mwisho watakuwa watoto ambao hawatii wazazi, wengine wanawapiga, wengine wanawajibia ovyo ovyo, wengine wanawakamatia hatua zenye haziwezi kufanyika. Adabu haiko, ni siku za mwisho. Ile wakati wa mbele tulikuwa tunasikia ya nyuma huko, tulikuwa tunasikia wanasema siku za mwisho. Tukasema manabii watatokea, watakuwa wengi. Tukasema watu tukasema sasa labda tutakuwa tunaona wanatembea kule kwetu kulikuwa manabii sawa. Mariamu alikuwa nabii na alifanya miaka 22, yeye hakule hakunywe mai, lakini anaishi. Huko kulikuwa nabii ambaye aliitwa Njugwe, huyo kabisa naye wale watu tukawaza tutakuwa tunawaona wakitembea hivyo wakipita kule kwetu Afrika, Kongo na mahali pengine, lakini sasa wanaonekana kwenye YouTube, ndio unaona kabisa, unawafuata, unaona jinsi wanafanya, ndio wanafanya kabisa, unaona miujiza zinafanyika ndio kwa jina la Yesu, lakini huko zenyewe zinafanyika anasema jina la Yesu na anatumia nguvu za giza, anatumia nguvu za ziada ambazo wanadamu kwa macho hawazioni. Leo hii Yesu hakusema aseme watu wakuwa natabiriwa hivi na hivi, lakini leo watu walishakuwa sawa, wanabii wengi wanakuwa sawa wapiga ramli. Watu wanafika pale wanaanza wauliza, se uniambie sasa na mimi nitakuwa namna gani? Uniambie. Hapana. Yesu alisema waombee wagonjwa na watapona. Lakini leo watu wanaanza kuya pale, na mie uniombee kabisa, uniambie vitakuwa namna gani kesho, namna gani. Hapa haiko ile ndio Yesu alisema. Na leo manabii wengi wanasema wanaomba watu wawe yani waseme kifo itoke, kifo ambayo inakufa itoke. Hapa kifo haitaishi hata kama iwe nini, kifo iko pale pale. Na ule nabii mwenyewe iko anakemea kifo, naye itambeba. Sisi sote tumezaliwa na tutakufa. Yenye inafaa ni kujitayarisha, hatujui siku wala saa. Yesu anaweza kuja tuko wazima na tunabadilika tunaenda. Yesu anaweza kuja tayari hatuko tena mdunia, watu wamekufa na tunafufuka tunaenda kama tulikesha. Ndio maana Yesu akasema mkeshe, kwa sababu hamjue siku wala saa. Na manabii wengi watatokea, dalili za ajabu zitatokea za kuonyesha kama ni siku za mwisho. Na neno lingine ambayo alisema, ila injili itahubiriwa duniani pote, hii ndio itakuwa ishara ya kuja kwake. Hakuna nchi yenye haiyahubiriwa injili, hakuna nchi yenye inakaza zaidi, yenye inabana watu wa Kristu linaua wengi ni Korea du Nord. Korea du Nord inaua Wakristu sana, lakini pamoja na hiyo hivi tuko tunasema Korea du Nord kuko Wakristu ambao wanafika watu 300,000 hawaone, yaani haikwaseme wanakusanyika hivi tunakusanyika, lakini hao wana mkusanyiko wao wanafika 300,000 ndio wako Korea du Nord mpaka hivi ndio wako kule, na ndio nchi yenye iko na Wakristo wadogo mdunia. Korea du Nord iko na Wakristo 300,000. Corée du Nord 300,000.
Chrétien. Kisha Afghanistan nayo inafuata, nayo iko na Wakristu lakini haiko sawa pale, iko na zaidi ya pale. Kisha kunafata zingine nchi ambazo ziko na Wakristu wadogo wadogo, wanaenda wanapiganishwa, lakini Korea du Nord ndio iko na Wakristu wadogo sana mdunia, lakini injili imekwisha kuhubiriwa popote duniani. Tunangoja Yesu akuje, na hatujui siku yenye atakuja, iwe msiku au mchana, Yesu anaweza kuja. Tukeshe, kwa sababu siku ya ujio wa Yesu ni siri kwetu. Anayejua mwenyewe ni Mungu. Sisi hatujue na hatutajua, ila kujua kwetu ni ile kuja kwake. Pa ule mwenye anakesha anaenda, mwenye hakukesha anabakia. Wanaweza kuwa wawili nyumbani, mmoja anaenda, mwingine anabakia. Shambani, mmoja anaenda, mwingine anabakia. Katika huduma fulani, unaweza kufanya huduma, unaweza kuishi na mtu mnyumba, mnalala naye nyumba moja, kitanda kimoja, kumbe haiko Mkristo kwenda mbinguni. Mnaweza kula naye pamoja, kumbe haiko Mkristo kwenda mbinguni. Anaweza kuwa naye kanisa moja, kumbe haiko Mkristo. Anaweza kufanya huduma pamoja, kumbe haiko Mkristo kwenda mbinguni. Iko mdunia, mambo ya dunia inabana watu leo, na wenyewe wanadanganya watu. Ni hawa manabii wa uongo zaidi ambao wanavuma kabisa kwenye mtandao, na unaangalia namna gani washirika wake